Unakumbushwa kulipa hela yako ya songesha. Bwana. Nyi. Usipolipa hii hela ndani ya masaa 24 itaongezeka. Haitoshi, ada ya kuomba mkopo hiyo hapo. Na usipolipa ndani ya masaa 24 hela yako itaongezeka. Jamani, sijaomba. Bwana Yesu anapoendelea na huduma, anafika mbele, analeta kitu kigeni kinachoitwa atanisaliti, anisalitie, atakaye nisaliti. Sasa hiki kitu kikawa ni kitu kama kigeni kwa wanafunzi, kwa sababu kwanza lugha yenyewe hiyo usaliti haijawahi sikika. Tunapoenda na somo letu la usaliti, tutaangalia makundi matatu. Kundi la kwanza ni la Yesu mwenyewe, wa pili ni wanafunzi, wa tatu ni Yuda. Lakini wote hawa walikuwa katika kundi moja, ila katika mazungumzo yao wanakuja kutengana. Katika neno hili usaliti, nikataka nijue zaidi nini hasa maana ya usaliti. Nini hasa maana ya usaliti? Tunao wasomi naelewa wa vyuo vikuu na kadhalika, lakini tujifunze kwa kadiri ambavyo labda mchungaji amejitahidi kuelezea maana ya neno usaliti ni nini. Sehemu ya kwanza kwangu mimi, usaliti ni tendo la kutoa siri za mtu katika kikundi au kwa adui wa mtu au kwa adui wa nchi. Ni tendo la kutoa siri za mtu kwa mtu mwingine au kwenye kikundi kingine au katika nchi nyingine tofauti na nchi ile ambayo wewe unaikaa. Sasa unachukua siri za nchi hii, unapeleka siri za nchi hii kwenye nchi nyingine. Au tunakuwa kama hapa kanisani washirika, tuko hapa ndani sisi wote tunamwabudu Mungu katika kanisa la TAG. Mshirika anaanza kutoa siri za hapa kanisani kwa watu wengine wa nje au kwa makanisa mengine. Huo unaitwa nini? Usaliti. Umesaliti kanisa lako, umesaliti kikundi chako, umesaliti nchi yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ya pili, nini maana ya usaliti? Usaliti ni kutoa siri kwa adui kwa nia ya kumharibia maisha au uhai mtu aliyekuamini. Mtu aliyekuamini, nirudie tena. Usaliti sehemu ya pili ni kutoa siri kwa adui kwa nia ya kumharibia maisha au uhai wa mtu aliyekuamini. Tunapokuwa tumeokoka tuna marafiki. Tena tuna marafiki tunaowaamini na tunawaambia mambo mengi. Na wakati mwingine wanasema, Bwana nina shida hii, naomba uniombee. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hasa unapokuwa na rafiki unamwambia mambo mengi, anafika mahali baadaye anabadilika, anageuka, anaanza kutoa siri zako kwa mtu mwingine aliye adui, ili aweze kuharibu maisha ya mtu ambaye yeye alikuamini. Alikuamini sana, alikupenda sana, alinidhamini sana, aliniwazia mawazo mema sana. Lakini nafika mahali naanza kutoa siri za yule rafiki yangu tena kwa adui, ili yule adui aweze kuhatarisha maisha ya yule ambaye mimi aliniamini. Naitwa ni usaliti.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuko pamoja. Najua labda ni somo gumu, tusaidiane twende pamoja. Ukiona pale ilibidi aseme hivi, wewe sema, andika hivyo hivyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie sehemu ya mwisho ya tatu, alafu tuendelee na somo letu. Sehemu ya tatu, nini maana ya usaliti? Usaliti ni kula njama na adui ili kuhatarisha upande, ili kuhatarisha upande unaokuamini kwamba wewe ni mwenzao. Sehemu ya tatu, usaliti ni kula njama na adui ili kuhatarisha upande unaokuamini kuwa wewe ni mwenzao. Tunakuwa kanisani, wananiamini, wanakuamini, alafu nafika mahali unaanza kuongea na watu wengine wa nje habari za maisha ya kanisani, habari za maisha ya wazee wa kanisa, habari za maisha ya mchungaji wako ambaye yeye amekuamini kwamba wewe uko upande wake. Hiyo inaitwa ni usaliti. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaitwa ni usaliti. Kwa hiyo usaliti kwa jumla ni ule ambao mtu anafanya kinyume na utaratibu wa kikundi, utaratibu wa kanisa, utaratibu wa kirafiki, yani mambo mengi yanayohusiana na sisi wanadamu. Tunapoishi tuna marafiki, tunapoishi tuna ndugu, tunapoishi tuna watu wanatupenda, wananipenda. Sasa tunafika mahali tunabadilika. Hicho kitu ndicho ambacho kinaitwa usaliti. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na ndicho kitu ambacho Bwana Yesu anakuja kuanza kukisema mwishoni kabisa kwa katika ile miaka mitatu ya huduma. Hajawahi kusema Yesu, lakini anafika zamu za mwisho mwisho kabisa kabisa, anaanza kutamka neno linaloitwa usaliti. Kuna mambo manne yanayonenwa katika neno hilo. Moja, tunaona neno lenyewe usaliti. Pili, kuna neno jingine anasema anisalitie, anisalitie. Kuna neno jingine katika hayo yaliyokuwa naongelewa anasema atakaye nisaliti. Alafu ni nani akusalitie? Haya ni maneno ambayo yaliongelewa sana kwenye hatua za mwisho za huduma za Bwana Yesu, kipindi cha mwisho mwisho ambacho Bwana Yesu alikuwa anakwenda kuimaliza kazi, akawa anaongea mambo magumu sana, hasa kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 26. Kitabu cha Mathayo sura ya 26 kinaeleza neno usaliti mara 9. Atakayesaliti akusalitie na kadhalika. Aliongea Yesu, waliongea na wanafunzi, waliongea mara 9. Maneno haya ya Bwana Yesu anapoongea habari ya atakaye nisaliti au uliza ni nani akusalitie, kila mtu alipata shida kwenye ile kalamu ya mwisho ya mwana kondoo, kwa sababu kwa kweli hakuna mtu aliyetarajia kusikia maneno kama yale kwa Bwana Yesu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini sielewi kwa nini neno hili linakuja hivi. Maana hata Yuda mwenyewe alipokwenda kwa makuu wa makuhani alieleza neno hilo hilo, samu hizo za mwisho. Akasema, mtanipa nini nikimsaliti kwenu? Yaani una neno hilo, yani lilikuja kwa lugha nyingi kwa wakati mfupi, lakini likaja kwa haraka, kwa haraka sana. Yaani mwanafunzi wa Yesu anasema, lakini Yuda mwenyewe alipokwenda kwa makuhani atasema, mtanipa nini ili nimsaliti kwenu? Naye anakuwa na neno hilo hilo, amelipata wapi hatuelewi, lakini Yesu anakuwa na neno hilo hilo, Petro anakuwa na neno hilo hilo. Wanafunzi wanauliza kwa yule aliyekuwa anaegema kifuani, anauliza hilo hilo, eleza ni nani, ni nani, ni nani, ni nani, ni nani atakaye kusaliti.
Hili neno linaonekana eneo dogo, lakini neno lenye nguvu, neno lenye msikiko mzito, neno lenye huzuni. Na ndio maana ukisoma maandiko wakati Yesu anaeleza kwamba mmoja wenu atanisaliti, kila mwanafunzi alifadhaika. Elewa, usaliti ni mbaya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Elewa, usaliti ni mbaya. Kama ungesoma maandiko kaendelea mbele, yani hata kile chakula cha jioni, ule mlo aliokuwa nakula siku zote, kwenye mlo huu wa Yesu anaposema mtanisaliti, Biblia inasema kila mwanafunzi alifadhaika, kila mtu alifadhaika. Baadaye basi wakala chakula. Walipokula chakula, na Bwana Yesu ameeleza atakayenisaliti, ameeleza mambo mengi. Wakaimba ule wimbo wa Musa kwenye kile chumba, wakaimba, wakaimba, wakatoka nje, wakaimba, wakashikana mikono. Bwana Yesu akaanza kwenda mlima wa Zeituni ili kwenda kuomba kwa ajili ya hilo, kwa sababu usaliti ni mbaya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimekuwa nasoma hili usaliti? Kuna kijana mmoja, samahani lakini yule kijana alihangaika, si wa imani yetu, lakini walikubaliana na binti mmoja asiyekuwa na uwezo, lakini ana akili. Yule binti akawa na uwezo mkubwa sana wa ufahamu na akili, lakini hana kitu. Kijana mmoja akajitolea kumsomesha yule binti. Na kwa kweli mimi nasema kwa macho yangu nimeona yule kijana anafanya kazi ngumu, anachuma chai, anafanya nini, anafanya nini, anasomesha yule binti kwa kujitahidi, kwa moyo, kwa nguvu, mpaka binti baadaye akamaliza chuo kikuu, akajifunza sheria. Yani mambo ile kibale, ile binti bado wako pamoja. Alipofika mwisho, yule binti ameshapata kazi, ndio niseme neno hilo, akafanya nini? Akamsaliti yule kijana. Eh bwana, yule kijana akawa kama kijana aliyechanganyikiwa. Mimi nikamwita nikasema, bwana vipi? Akasema, mchungaji, kweli, yani kweli mchungaji, yani kweli, yani kweli, hata kueleza nashindwa. Kwa hiyo naweza kwenda kueleza usaliti. Hata hapa kanisani kuna wengine wamesalitiwa wengi tu. Ulimpa mtu pesa kwa kumwamini, amekukataa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni kweli sio kweli? Tunakuja baba askofu hapa, watu wanafunga harusi, tunacheza, tunafurahi, tunatoa viapo, nitaishi na wewe miaka yote, yani mimi sina mwingine. Nashangaa kesho na kesho kutwa. Unashangaa kesho na kesho kutwa, kijana yuko huko, binti yuko huko. Kimetokea nini kanisa la Bwana? Wamesalitiana. Na sio maumivu ya Yesu tu. Hata sisi hapa tuna maumivu mengi sana yanayotokana na usaliti mengi. Yaani kama Roho Mtakatifu angekuwepo hapa, alafu kila mmoja afungue moyo wake aeleze jinsi ambavyo amesalitiwa na mtu, au amesalitiwa na mtu aliyemwamini, au amesalitiwa kwenye pesa, au amesalitiwa kwenye mikopo, au amesalitiwa na mtu aliyesema kwamba sio ataishi naye milele. Yaani hapa tungekuwa na maumivu, kila mtu angebwaga moyo wake hapa na kuambia mioyo ilikuwa inarukaruka hivi. Kwamba sikudhani, sikufikiri, sikutegemea. Si wachungaji, kuna mtu anakuja na alia labda anasema kwamba sikufikiri, sikutarajia. Jua kama pana kazi jamani, Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba mioyo ya watu imejeruhiwa. Mlianza maisha chini kabisa kabisa, yaani hamna hata pesa.
Mkamwamini Mungu, askofu wangu akamfungisha harusi, akawabariki, akawatabiria, akasema jamani mtafanikiwa, jamani mtayaona mambo makubwa, jamani tembeeni katika njia za Mungu, Mungu yupo. Yani kweli kabisa Mungu akafanya, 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 akafanya mno. Baadaye mlipopata pesa, mwingine anamsaliti mwenzake, anakuta kama hana, hafanani na pesa yake, hafanani na hali yake aliyonayo, anakuta hafanani kabisa kabisa. Hata kama amenunua gari, anaona kwenye gari mna kutakiwa akae yeye, amemsaliti. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haya, waliosalitiwa nyosha mikono. Acha, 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 acha. Tusije tukazua maswali baadaye kwamba ulisalitiwa nini, wewe ulisalitiwa nini, wewe ulisalitiwa, tuachane. Lakini nakwambia kweli, watu wana vilio, watu wana mateso kabisa mengi tu. Jamani, amina, mengi. Naendelea, angalia masomo. Bwana Yesu asifiwe. Askofu, kuna kijana mmoja, yani kweli wasaliti wapo. Kuna kijana mmoja baskofu alikuwa na kanuni ya kusimamia harusi pale kanisani. Kila harusi ikija anasimamia mwalimu yeye. Kila ikija harusi anasimamia yeye. Kila ikija harusi anasimamia yeye pale nyumbani wa kijiji jirani. Sasa siku moja akaja akasema, mchungaji, hivi naenda kufungwa, naomba msaada wako mchungaji, nisaidie milioni 1. Yaani nimebanwa. Sasa unaelewa, unapokuwa mtu mfanyakazi, hata wewe mchungaji huna hata shida. Kamwamini kwa kazi yake, akasema sijui cheo kinapanda lile, anasimamia mitihani. Kwa hiyo bwana mchungaji, mimi hela yako nakupa hivi karibuni. Yaani wala sikusumbuka hata kusumbuka kweli kabisa. Nikaenda benki, nikatoa pesa milioni 1, akasema mchungaji, sitakusahau. Mambo malundo. Kaniahidi na siku ya kutoa. Mwezi wa pili hamna. Mwezi wa tatu hamna. Mwezi wa nne amenisaliti hamna. Mwezi wa tano nikaenda kwa nyumbani kwake. Nikapiga hodi. Nyumba ina mlango nje, sebuleni, alafu hapa pana mlango hakuna pazia. Na naingia, yeye anaingia chumbani. Nikasema, bwana, nimekuja kuchukua zile hela, mke wake yupo. Nimekuja kuchukua zile hela. Akasema sitoki ndani. Sheria ni ngumu askofu, nikatamani niingie ndani huko kwa sababu mlango haupo. Alafu yuko hapa na anasema kwamba hatoki na yuko anaonekana na kuonekana. Yaani kwa jina la Bwana hapo ameokoka sasa. Mimi nikasema hapa hivi nikijitosa niingie itakuwaje? Lakini lingine likaja, kwa nini waliweka hodi? Neno lingine likaja, kwa nini waliweka mlango mtu aishie sebuleni asiingie ndani? Hata kama namdai huyo hapa akiingia ndani, hii ni kesi nyingine. Nikajishauri, tuko na mchungaji wake sebuleni. Akasema hapo mchungaji sisi mchungaji akamwambia bwana toka basi mwonge. Akasema sitoki. Anasema kama Bwana aishivyo. Nikaenda kwa mkuu wake wa shule. Askofu, watu wa taasisi wanalindana. Wanalindana watu wa taasisi. Nikafika pale mimi nimekalipa, sina hata hela nini na nini. Nikafika nimekalipa, bwana huyu hayo ni mambo tu. Huyu bwana na matatizo mengi huyu. Kaeleza kaeleza kaeleza. Akaniacha hivyo hivyo. Mtu mwingine akasema bwana nenda kwa mtendaji wa kata. Ndio kiongozi wake mkubwa. Nikaenda kwa mtendaji wa kata. Kwanza nikaenda kwa mratibu. Hela yangu anipi. Nikaenda tena kwa mtendaji wa kata. Mtendaji wa kata akamuita. Akasema akishindwa huyu mchungaji kwa mimi, yani basi. Tukaitana ofisini. Tukaenda. Bwana milioni kubwa ya bure hivi hivi. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Hela ndefu. Tukaenda na mtendaji wa kata akatuita wote pale tukakaa. Akasema mchungaji, mimi hela nitatoa tu, na kwa ndani ya wiki mbili naenda kuchukua mkopo, hela yangu, hela yako mchungaji mimi nakupa. Hakuna. Nikaenda kwao. Sasa nimekasirika kweli. Nikafika nyumbani na TV kubwa. Nikasema Sema ningomoe hii niondoke nayo hivi. Yani nikasema yani hapa nabeba kwa sababu hata mtendaji anaelewa, mkuu wake anaelewa, mratibu anafanya nini? Anajua kesi yangu haitakuwepo hapa. Nangoa TV, nabeba sofa na toyo. Nikajishauri sasa mimi ni mchungaji, sasa tena nafanya nini tena? Sasa tena nafanya nini tena? Nakwambia ikabidi niache hivyo hivyo mpaka leo. Usaliti. Bwana Yesu asifiwe. Nini kanisa la Bwana? Usaliti. Amenisaliti niliyemwamini, aliyeniamini, lakini amefika mahali amenisaliti tena vibaya mno. Sasa mimi nabaki nahangaika. Alafu Bwana, maneno ya Bwana Yesu ni magumu. Akasema waombeeni wanaowaudhi. Ndio nini sasa? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Usilipe ubaya kwa nini? Ushinde ubaya kwa sasa mimi nafanyaje? Ili kweli nimuombe huyu au nifanyeje? Baadaye nikaanza kulalamika, Mungu naomba yani kabisa, sema na yule mtu anipe hela yangu. Yani fungua vifungo anipe hela yangu. Ndio kwanza milango imefungwa, ndio kwanza yani. Jamani, mimi niseme kweli, Mungu anisamehe katika hilo. Askofu, nienda siku moja asubuhi hajaamka. Nikamkuta mke wake, hii mara ya mwisho juzi juzi tu hapa. Nikafika mahali nikasema sasa nifanye nini? Nikapiga magoti kwenye sebule yake. Nikapiga magoti nikasema Mungu, yeye mwenyewe yupo. Mwangalie mtu ananitesa. Yaani kweli ananitesa huyu mtu. Yaani kama Mungu taamua aendelee kunitesa hivi hivi. Yaani wewe Mungu najua, lakini kweli huyu mtu Mungu. Baba Askofu, 2022 yule. Leo 25 mtu hajakupa hela yako. Bwana Yesu asifiwe ndugu zangu. Nikaomba tu maombi pale, nikafika pale atashituka. Yale maombi, maana niomba maombi kweli kweli. Sasa Mungu jamani anitesa Mungu. Yaani kweli Mungu, mimi mtumishi wako, hela yangu yani haina shida kwako. Alafu anaenda kunitesa. Nikafikiri kwa maombi haya atashituka, yani ataleta hela yangu. Ndio kwanza. Ndio kwanza. Nikaenda mnadani pale kijijini, tukakutana naye, yani nikajitahidi kuto kumsalimia, yeye akawa wa kwanza, mchungaji habari za leo. Nasema wenzetu majaribu yatupasayo kabla ya kuinuliwa. Ni majaribu. Na siku nyingine jamani, naendelea. Amina. Tamaliza muda ufaao tu, taendelea baadaye. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nyingine Bwana askofu, sasa nimefika maliza hela hiyo sina. Nikaona kwenye miamala ya pesa mle, kila nikikaa message inaingia, nganga, kiwango chako cha songesha ni 670,000. Mimi naangalia tu muamala. Naendelea tena siku nyingine, kama huamini toa inayozidi uone kama itakuwa ya kwako. Jamani wananishawishi, mimi sina hela. Tena nikakaa kaa tena, kiwango chako cha songesha 700,000 sio na ngapi. Nasema hawa jamaa hawa mbona ning'ang'ania hivi? Siku nyingine nikasongesha. Singine bwana kweli nikasema sina hela na huyu bwana hajanipa hela yangu, nikasema ngoja nisongeshe, nikasongesha, nikaandika. So amenianza. So amenianza. Nimekana ile hela askofu kutoka asubuhi jioni. Unakumbushwa kulipa hela yako ya songesha. Bwana. Nyi. Usipolipa hii hela ndani ya masaa 24 itaongezeka. Haitoshi, ada ya kuomba mkopo hiyo hapo. Na usipolipa ndani ya masaa 24 hela yako itaongezeka. Jamani.
Sijaomba. Mimi nikadharau. Mtu mmoja kaniingizia 200,000. Ila inaingia 200,000 shasha sha imekatwa. Sekunde nikasema alo, yani ingekuwa askofu madeni analipa kama songesha hivi. Mbona ingekuwa raha kukopa watu? Yaani ingekuwa raha kukopa watu vibaya mno. Kinachotusumbua hatuna songesha. Usaliti. Naeleza hayo yote, wewe umesalitiwa na mimi nimesalitiwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wamekusaliti na wengine wamejipanga kukusaliti. Na wengine wamejipanga. Yaani kwa kadiri ambavyo wewe unakuwa na riziki, ndivyo watu wanavyopanga mbinu za kuja kuchukua riziki yako. Huu ni ukweli. Yaani wewe ukiwa na riziki, ndivyo mtu anavyopanga mbinu aja kuchukulia riziki yako. Kwa namna gani atasema naumwa sijui nini sijui nini. Yaani kila mtu atapanga mbinu jinsi gani ahakikishe kwamba hiyo hela ulio nayo inafanya nini? Inatoka. Mimi niko kwenye usaliti. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukisoma kwenye maandiko hayo, kama tungesoma hiyo Mathayo 26 ile 1 mpaka 48, unazungumziwa usaliti mara 9. Au akusalitie au atakaye nisaliti. Yaani inauzungumzwa mara 9. Eneo dogo. Lakini nini ambacho nataka niseme kanisa la Bwana? Kwamba sisi kama viungo vya Kristo, kama alivyosema askofu, kwa uwazi tu, kwa uwazi. Mimi nimezaliwa katika imani ya Katoliki. Baba askofu, hakuna, nasema kweli wa Mungu, hakuna mtu mtii mwenye kutunza heshima ya viongozi ya kanisa. Kama ulikuwa hapa utaniambia ukweli. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi wa Pentekoste tuna uzuri na ubaya wetu. Penye ndio tuweke ndio, penye sio tuweke nini? Sio. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sisi tukifika mahali tunasema Bwana akiwaweka huru mtakuwa Kanisa, Bwana asifiwe. Mtakuwa huru kweli kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Sasa hiyo kweli itawaweka huru. Tunafika mahali mipaka inakosekana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mipaka inakosekana. Yaani kusaliti mwenzako aliyeokoka, kumsaliti mzee wako wa kanisa, kumsaliti mchungaji wako, kumsema vibaya huko. Lakini angalia, kanuni ya usaliti ni ngumu. Maana Yuda pamoja na kwamba alikuwa na ile nia ya usaliti kwenye moyo wake, hakuna siku ambayo aliwahi kuionyesha wazi kwa Yesu. Mtu msaliti ni mtu hatari. Hawezi kuonyesha moyo wako mbele zako. Jamani, amina. Ni nani? Kwa sababu hata kama tunaenda kukopa hela, uende umevaa vizuri, si ndio? Jamani, si ndio? Jamani, si ndio? Uende umevaa vizuri. Hata Bwana Yesu akasema kwamba nje wamevaa vazi la nini? La kondoo, lakini ndani ni umbwa mwitu wakali. Hakuna siku ambayo wanafunzi wa Yesu waliwahi kudhani wala kufikiri kwamba Yuda ana agenda yoyote mbaya kwenye moyo wake ya kumsaliti Yesu. Hakuna. Mpaka Yesu alipojua sababu ni mwana wa Mungu, ndipo Yesu alipoanza kueleza na watu wakashangaa. Yuda ametembea na zile fedha muda mrefu, ameacha nyumbani, ana agenda kama ya kununua kiwanja, kama ya kununua nyumba, anaendelea na ibada za Yesu, anaendelea kutembea naye Yesu, lakini nyumbani Ameshabeba zile hela za usaliti anazo. Kinachotafutwa ni nafasi, lini, saa ngapi, wakati gani ambao atamke neno, atamke neno kwamba huu ndio wakati nitakayembusu ndiye huyo. Niombe sana kanisa la Bwana. Sisi ni familia ya Mungu. Narudia tena, sisi ni familia ya Mungu. Narudia tena, sisi ni familia ya Mungu. Ndani ya familia ya Mungu, Mungu mwenyewe ndio mkuu. Ndani ya familia ya Mungu, Yesu ndio mkuu. Ndani ya familia ya Mungu, Roho Mtakatifu ndio anatawala. Ndani ya familia ya Mungu, Mungu ameweka viongozi. Epuka roho ya usaliti. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kabisa. Jamani, najua haipo, lakini mimi nafundisha si neno la Mungu, si Yuda alimsaliti Yesu. Najua haipo, lakini neno la Mungu limekuja kwa ajili ya kutusaidia sisi kama washirika na mimi kama mchungaji. Neno la Mungu, yani usaliti. Jamani, amina. Acha kusema vitu vingine, yani unachafua tu mtu. Unachafua tu mtu, yani naanza tu. Na wakati mwingine hebu tujifunze kusikiliza habari nzuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mbona habari nzuri ziko nyingi? Mbona habari nzuri ziko nyingi sana? Ukiona ukikaa na mtu kila wakati anakuletea habari mbaya, achana naye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni bora uwe peke yako, kabaki na rafiki Mungu na wale ambao wanakuwa na mawazo mazuri kwa ajili ya kazi ya Bwana, wana mawazo mazuri kwa ajili ya viongozi, wana mawazo mazuri ya kuendeleza kazi ya Mungu. Tukienda hivyo, Bwana anakuwa pamoja na sisi. Jamani, amina. Hebu sijui nisome ile andiko au tuache, tusoma baadaye. Si naongea mno. Hebu sikiliza. Sikiliza mazungumzo ya wale watu wa Emau. Tunaelewa Mathayo 24, Luka 24, si ndio? Si ndio? Luka 24, mazungumzo ya wale watu walikuwa wanakwenda Emau. Yesu amekufa, Yesu amefufuka. Wale watu Kleopa na mwenzake wanapokuwa njiani wakaanza kuzungumza habari za Yesu. Habari nzuri mbaya hizo? Jamani, mbaya nzuri hizo? Nzuri. Wakaanza kuzungumza habari za Yesu kwamba yule mtu ambaye tulidhani, askofu, sisi tunaweza tukapata hilo andiko tusomea 24 Luka. 24 Luka. Sijaandika hapa lakini ngoja tusome.
Ni Luka sura ya 24 kuanzia mstari wa 13.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema, natazama siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao, macho yao yakafumbwa wasimtambue.
Endelea kidogo.
Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa akamwambia, je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote, tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushtusha waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasiuone mwili wake. Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumuona.
Asante baba yangu. Naona kanisa la Bwana. Yaani fika mahali mshirika Acha kusikiliza habari mbaya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Yaani acha kusikiliza habari mbaya. Acha kukaa na kuongea habari mbaya. Fika mahali, shikamana na watu ambao wanaongea maneno ya Mungu ya kujenga, ya kututia moyo, ya kutuinua, ya kutubariki, ya kutufanya tusonge mbele. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa nieleze kifupi kabisa mambo manne ya kutusaidia, ya kujifunza kupitia usaliti. Mambo manne ya kujifunza kupitia usaliti. Muhimu kuliko yote kanisa, si kwamba hilo ndio uandike. Narudia tena. Narudia tena. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sisi binadamu, Mungu anatumia watu kwa ajili ya watu. Si unanielewa? Si unanielewa? Mungu anatumia watu kwa ajili ya watu. Nikiwa na shida hapa, mimi nitakwenda kwa mzee pale. Wewe uniangalie, wewe mzee, mbona uniangalie wewe? Nitaenda kwa mzee pale. Nitaeleza shida yangu. Mungu atamtumia mzee pale kwa ajili ya kunisaidia kama inawezekana. Mungu anatumia watu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya watu. Ndio kanuni ya Mungu. Tunaimba wakati mwingine Mungu ameniona, Mungu ameniona, lakini ukweli wakati mwingine Mungu amepitishia watu kupitia nini? Watu. Mungu anatumia watu kupitia watu. Na kama unakataa kwamba nataka tu muone Mungu tu, yani utaishi maisha. Mungu anatumia watu kwa ajili ya watu kabisa. Sikuwepo kwenye shule ya wanafunzi asubuhi, lakini jana nafikiri nimejifunza kidogo maandiko hayo. Hivi ni kweli eti Yonathani mtoto wa Sauli anaandamana na Daudi baada ya baba yake? Wewe uko nacho kitu kama Mungu atumie watu kwa ajili ya watu. Alafu Yonathani ndio anachukua siri zote za baba yake, siri zote zile mbaya anampelekea nani? Daudi. Wewe unawahi kuona kitu kama hicho? Askofu Biblia hajaacha vitu. Niliogopa siku moja askofu alitamka matusi Sauli alipomtukana Yonathani. He. Wanasema wenzetu ya kuziba masikio. Sio masomo ya Biblia, sina hela hilo andiko. Alitamka matusi hayo. Matusi hayo, bwana. Lakini haikutosha, licha ya matusi akachukua mkuki kabisa akamtupia Sauli. Jonathan akajua mpaka hapa baba amekasirika, lakini hakuacha. Mungu anatumia watu kwa ajili ya nani? Ya watu. Hata nilipofika hapa, kuna watu wengi sana sana waliotumika mpaka leo niko hapa. Ndio. Au wewe mwenzangu hapana? Kwani wewe Chengula aliyokutoa kule kijijini nani? Sikuna mtu alikuja kwa mtoto Makamba. Aliyokutoa kule Kangalawe. Sikuna mtu. Kuna mtu alikutoa Makangalawe kwamba twende Makambako. Alitumiwa na Mungu alitumika mtu kwa ajili ya nani? Ya wewe. Kuna wakati mwingine afika mahali kanisa la Bwana nisikilize. Nataka tuelewe. Sisi ni binadamu tuko duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima sisi kama watoto wa Mungu tuendelee kuheshimu viongozi wetu wa kanisa, tuendelee kuwapenda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile roho mbaya ndani yetu iondoke. Kama kuna roho fulani ya usaliti, hebu iondoke. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe kabisa. Tuangalie mambo matatu ya kujifunza kwa ajili ya usaliti. Moja, Ujue kwenye maisha yako, usiandika yoyote, hutapata rafiki kama Mungu. Yaani kwenye maisha yako hutapata rafiki kama Mungu. Lakini wanadamu wanabadilika. Jamani, nakosea baba kusema nifanyeje? Si Daudi alikataa. Daudi alikataa mavazi ya Sauli. Akasema vitu sijavijaribu nisamehe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unapoishi, si nisemeje? Usimwamini sana mtu. Wakati mwingine kwa kadiri ambavyo naeleza maisha yako, kwa kadiri ambavyo naeleza shida zako, ndivyo ambavyo unatengeneza maadui au unatengeneza watu watafute uhai wako, au unatengeneza watu ambao uliwaamini wawe kinyume na wewe. Hii lazima ujue. Kwa hiyo rafiki wa kweli kwenye maisha ya mwanadamu, maisha ya mtu aliyeokoka ni Mungu. Hutapata rafiki aliye kama Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tungesoma maandiko tungeweza tukaona Zaburi zile zote za Daudi zinaeleza urafiki wake na Mungu. Kama kwa mfano ile Zaburi ya 18 ukisoma inaeleza, anasema Daudi alipoponywa na Sauli na mikuki ya Sauli na adui zake wote, vile ambavyo Daudi sasa anaanza kueleza kwamba wewe Bwana nguvu zangu nakupenda sana, wewe ni jabali langu, wewe ni ngome yangu, wewe ni boma langu, wewe ni ngao yangu, wewe ni kigao changu, wewe ni mwokozi wangu, wewe ni pembe yangu ya wokovu, wewe ni ngao. Yani anaeleza, naeleza, naeleza. Siku moja nikatafakari vizuri, nimekaa nikasema, kwani Daudi anasema kwamba wewe Bwana ni pembe ya wokovu wangu? Sasa kuna mtu mmoja na ng'ombe, ana ng'ombe za kisasa, ana ng'ombe za kienyeji. Sasa nikaanza kuona vile ambavyo ng'ombe wa kisasa anavyoonelewa hana pembe. Ndio maana Daudi akasema, Bwana wewe ni pembe. Wewe ni pembe ya nini? Nikaona kumbe Daudi ndio maana alisema wewe Bwana ni pembe ya wokovu wangu. Yule ng'ombe wa kisasa ambaye hana pembe, kila kitaka sogee anasukumwa. Yule sana anajivunia pembe. Unaona? Anasema, kwa nini Daudi akusema kwamba wewe Bwana ni ng'ombe asiyekuwa na pembe? Wewe Bwana ni pembe ya wokovu wangu. Yaani zile pembe zinatumika kusukuma maadui, kusukuma kila kitu kibaya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hasa unapokaa mshirika. Kwani niombe? Alo. Yeye nakushawishi umpende Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Umpende nani? Umpende Mungu kweli sana. Askofu, mimi nilikuwa naeleza pale kanisani. Kweli maisha yangu mimi naeleza wazi. Hata naelezaga. Nikasema mimi nilikuwa na maduka. Kijana wangu anakwenda sisi Jumatatu, ibada Jumanne, wewe ni shahidi. Ijumaa ibada, Jumamosi kwaya, ibada asubuhi. Anakuja mtu kwenye duka, nafunga duka, nasema, namwambia sina muda. Naenda ibadani, mtu hata kama anashia kutana njiani ana mazungumzo, nasema baadaye. Tunakaza macho kwenda Yerusalemu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mshirika ukiwa na kitu kama hicho, yani hata Mungu anakiona kwenye moyo wako, hata kama una kabiashara kadogo, yani ukiamka asubuhi, leo nianze wapi? Saa 9 naenda ibadani.
Wapendwa, Mungu anaona moyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaona moyo. Askofu, kanisa letu kijijini kidogo vidogo. Siku moja askofu, kweli nilipata hasira ya Mungu, si ni hasira, si kwa ujinga. Tunaanza ibada, watu hata 20 hawapo. Baadaye wakaja watu, nikasema jamani, basi tukafanya kazi zetu, alafu tukimaliza sasa tuanze kumtumikia Mungu vizuri. Watu wakakasirika wengine. Wakanisema vibaya. Nikasema imetoka, imetoka. Baadaye nikasema nataka washirika ambao watasimama na mchungaji. Yaani muda wa ibada kabla ya saa 10 watu wawe kanisani kwenye maombi. Askofu kwenye kajumba pale, askofu tulikuwa tunamuona Mungu eti. Nasema kwa jina la Bwana. Unakuja sasa 9 unashangaa yule ameinama pale, yule ameinama pale, alo mmoja wanachangamka. Kila mmoja anasema vitu kwa Mungu, kila mmoja anasema vitu kwa Mungu. Baba yangu akisimama kwenye kale kanyumba kanyasi, moto unawaka. Kweli? Bwana, hakuna rafiki, hutapata rafiki kama Mungu kwenye maisha. Kitu kingine nasoma maandiko yanasema, yani sitakupungukia kabisa. Unafika wakati kweli askofu, yani unapita hata kama kwenye magonjwa, lakini Mungu anasema sitafika mahali anasema kwamba anaposema sitakupungukia, maana anaeleza pesa, anaeleza hata afya yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anaeleza ulinzi juu yako kwamba hata kuacha wala hata kupungukia kabisa. Yani anaeleza vitu vyote vinavyohusu maisha yako kwa jumla. Hatumpate wapi huyu? Situje ibadani kifua mbele. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Situje ibadani kifua mbele, situlinge mbele ya maadui zetu. Ili si niseme, nitasema baadaye. Tutaweza tukaondoka tukamaliza ibada. Tukaidi baadaye tumaliza mengine. Baba Askofu, nijifunza mambo makubwa kwenye maisha yangu. Usipende maisha ya mtu. Umetufundisha kwamba wivu tusiwe nao. Usipende maisha ya mtu. Ila muombe Mungu akupe riziki ya kila siku. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Muombe Mungu akupe riziki ya kila siku. Hiyo inatosha. Baba Askofu. Alo, kuna mama mmoja amerudi kule kijijini anachoma mkaa. Askofu, sijawahi kuona kitu kama kile. Kweli nasema. Askofu, yule mama alikuwa anaendesha Prado. Mume wake ni tajiri. Ana mashamba ya miti Njombe huko zaidi ya eka 800. Ana hela. Yule mama askofu akarudi. Akaanza kuchoma mkaa. Mimi nikamuita, nikasema vipi? Akasema maisha ya ulayani ni mazuri kuliko mali unazoziona. Huwezi kujua mali zilivyo. Akasema huwezi kujua. Yaani nikiwa huku ulayani nachoma mkaa najisikia fahari. Yaani niko huru. Yaani najisikia amani. Sijui niwahi kuongea hapa, sijui. Sijui kama ni sehemu nyingine. Habari za umbwa wa kufugwa na umbwa wa porini. Sijui niwahi. Niseme? Aya basi, haya. Namaliza maliza askofu. Haya. Umbwa wawili. Sasa hizi ni habari ambazo sio za kweli. Umbwa wasemi, lakini kuna unaweza ukaongea kama mfano, si ndio? Kuna umbwa wawili waliachana, walikuwa wote nyumbani, wakaachana. Mmoja akaenda porini, mwingine akakaa nyumbani. Sasa wamekaa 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 miaka kadhaa, wale umbwa wakaja wakakutana. Yule umbwa wa porini wa nyumbani akamuuliza umbwa wa porini, we, mbona umedhoofika hivi? Akasema, bwana we, porini huko bwana tunakula sisimisi, maisha mazito. Bwana, si unaona wenzako, mimi ni umbwa wa kufugwa, nalishwa na Bwana, natunzwa kila kitu.
Sema twende nyumbani bwana, twende kwa mimi mwenzako. Kweli akaondoka. Mbwa wa porini na mbwa wa kijiji wa nyumbani. Kafika pale, mbwa wa porini akakaa pembeni kidogo, atangulie mwenyeji. Kumbe mwenyeji yule bwana amemtafuta yule mbwa karibu na siku 4 hapatikani. Lindo halilindwi. Yule mbwa alipofika tu wa nyumbani, kakamatwa kafungwa mnyororo. Tandika fimbo. Tandika fimbo. Mbwa wa porini anajiangalizia yuko kama pale anatandikwa kweli, tandika, piga kweli, alafu weka mnyororo. Mbwa wa porini kaangalia akasema, afya ipo lakini nimeona. Wamebaki yule mbwa siku nyingine akajitoa bwana akamfuata. Akasema, bwana vipi? Mbona ukuja? Akasema bwana, nilikuona unavyopata tabu mwenzako siku ile. Ulivyopigwa vile bora mimi maisha haya haya. Akasema yule mbwa wa ndani, bwana ni kweli. Kula tunakula, kutunzwa tunatunzwa, ila viboko hivyo havikosekani. Ndio watu walio kwa shetani. Wewe unaona kama wako bora. Yule mama akaniambia askofu, akasema kwamba mchungaji, nakusihi sana, wewe ni mchungaji, usitamani vitu vya watu. Tumejifunza asubuhi tamaa, si ndio? Akasema angalia tu maisha ya watu, wewe angalia tu. Angalia tu. Mimi nimerudi kuchoma mkaa. Na kweli mama yani amerudi leni kwa mama yake. Lakini askofu wewe shahidi. Askofu wewe shahidi. Si ndio? Tulikuwa na marehemu Luvinga. Dabaga yote hakuna mwenye mashine. Luvinga ana mashine zaidi ya 20 na kitu. Jumapili unakuta kila mmoja Fanex wanapeleka ripoti za hela. Si ndio? Ile mama alikataa. Tunakumbuka askofu? Aliacha mashine, alikuwa na maduka ya ajabu, kaacha mashine, kaacha nini, akarudi kwenye nyumba ya nyasi. Rafiki wa kweli ni Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani kaa umshirika, mpende Mungu wako, yani mjali, yani usimsaliti Mungu wako kwa yale maagano ambayo mliagana naye. Sisi wote tuna maagano hapa na Mungu. Tuna maagano na Mungu. Mungu aliponitoa kwenye magonjwa, aliponitoa kwenye shida, kuna maagano ambayo Mungu aliniapiza ili atembee na mimi. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ila atembee na mimi, ili na mimi nitembee na Yesu. Wanalipenda neno moja kwenye kitabu cha Yohana, wanalipenda lile neno, nasema Mungu basi nisaidie. Anasema mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, na sisi tutakuja kwake na kufanya makao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hivi Mungu akifanya makao kwangu, Roho Mtakatifu akifanya makao kwangu, yani kweli Mungu atanipungukia hata siku moja? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kabisa. Kuna wakati fulani wanakuwa peke yangu, napita kwenye jaribu fulani zito, labda la magonjwa au la nini, alafu nasema kwangu kuna Mungu, kuna Yesu, kuna Roho Mtakatifu, kuna malaika. Ndio Daudi anasema Bwana akiwa upande wangu, nani aliye juu yangu? Tumtumikie Bwana. Tusimsaliti Yesu wetu. Tusimsaliti Mungu wetu. Tusisaliti wokovu wetu. Tusisaliti viongozi wetu. Na tusimame mbele za Bwana. Tusimame. Tusimame kanisa. Mungu awabariki sana. Kabisa niseme kweli. Nashindwa lugha ya kusema. Lakini kama watoto wa Mungu tusifike mahali kanisa tukamsaliti Mungu wetu kwa yale maagano tuliyoagana naye. Kwa ule wokovu Mungu aliyotupa, tuliompenda kwanza, tuliyomkimbilia kama Daudi alivyosema, oh, nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Ndiye Mungu wetu aliye mkuu. Wanasoma maandiko wakati mwingine mpaka kweli na tafakari nashindwa kuelewa vile ambavyo Yakobo aliondoka na Kitu anakwenda kwa Labani, akafika mahali panaitwa Luzu, akafika pale akalala usiku, amechoka, hana chochote, ana njaa, safari imekuwa ni ngumu, anapita kwenye shida. Alipolala usiku akaona ngazi inapanda na kushuka mpaka mbinguni. Alipoamuka akasema, hili ni lango la Bwana, na kwa sababu ni lango la Bwana hapa mahali, nitakaporudi kutoka kwa baba yangu nikiwa hai, Bwana akinipa chakula nile, akanipa mavazi nivae, akanipa muda wa kurudi nikamwona baba yangu, nitakaporudi kwa mahali hapa nitarudi tena hapa na nitakuja kumjengea Mungu nyumba ya Bwana. Oh, hakuwa na chochote kwenye mikono yake Yakobo. Hata aliporudi tena Mungu akamwambia katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 35, akasema na tupande mpaka Betheli na watu wake, twende Betheli tukamfanyie Mungu ibada. Anasema yeye Bwana aliyesikia shida yangu siku ile ya Esau aliponifukuza kwa baba yangu, twende tukamfanyie Bwana ibada. Tusimsaliti Mungu wa shirika, tusimsaliti viongozi wetu. Mungu anatumia watu kwa ajili ya watu, na Mungu wetu yuko hapa. Kanisa la Bwana, naona mioyo yetu. Hebu kama watoto wa Mungu, kandi ya mioyo yetu tukaze mwendo, kama alivyosema mwingine akawaambia wana wa Israeli Musa, wanapokwenda kula ile Pasaka wajifunge, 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 wawe tayari kwa safari. Na sisi safari yetu ni mbinguni. Tusimsaliti Yesu njiani, tusisaliti wokovu wetu, tusisaliti viongozi wetu wanaotusimamia ili tuweze kufika mbinguni. Tusimame pamoja na Mungu wetu. Hapo kila mmoja muombe Mungu atutie nguvu katika safari ndefu, safari ndefu kanisa la Bwana, ya kwenda kwenye mji ambao Kristo ameuandaa. Hapa tuna mji udumuo, tuna utarajio ujao. Yesu Kristo atukumbuke kama alivyosema yule mwizi msalabani, akasema Bwana naomba unikumbuke, akasema Bwana naomba unikumbuke katika ufalme wako. Nami nakuombea asubuhi ya leo na mchana huu, Bwana akukumbuke mama, akukumbuke baba, umetoka mbali. Usimsaliti Mungu wako, usisaliti wokovu wako, usisaliti viongozi wako. Hebu simama, songa mbele, macho yako yatazame mbele, kaza imani, kaza imani, kaza imani, kaza imani. Hata kama shetani anasema mengi kwenye moyo wako, anakuonyesha kwamba kwenye imani kama hujapata kitu, nataka nikwambie Bwana amekupa vingi, amekupa uzima, amekupa afya, anakulinda, anakutetea, anakuponya, anakushindia vita unapopita kwenye maji mengi. Bwana yuko pamoja na wewe, ameikamata miguu yako ulipoteleza, ulipoteleza, ameikamata miguu yako. Maadui zako alipokusukuma, Daudi anasema ulinisukuma sana, lakini Bwana akanisaidia. Daudi anasema walinisukuma sana, lakini Bwana ananisaidia. Daudi anasema kamba za mauti zilinizunguka, kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Naam, Daudi anasema kamba za mauti zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimuita Bwana. Ni Mungu tu asimamaye nasi, ni Mungu tu asimamaye na kanisa, ni Mungu tu anayesimama na watoto wetu walio mbali na walio karibu. Ni Mungu tu anayetuamsha asubuhi. Tunapita kwenye magari mengi barabarani humo, lakini Bwana anatuepusha, lakini Bwana anatulinda, lakini Bwana anatutetea. Tushikamane na Mungu, tushikamane na imani. Wengine wanapita na baskeli, wengine wanapita na pikipiki, wengine wanapita na magari, lakini Bwana anatuficha, anatulinda, anatutetea, anatuponya mchana wa leo. Naomba Yesu wetu atusaidie, mioyo yetu ikainuka tena, mioyo yetu ikainuka tena. Tusimsaliti Bwana, tieni, tusimsaliti Bwana, twenende na Mungu wetu, tukamtumikie kwa mioyo, katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Nyosha mkono wako mbele za Bwana, sema: Mungu Baba, nakuja mbele zako Bwana, natubu na kuungama mbele zako.
Moyo wangu unajua vile ambavyo Bwana nimekusaliti kwa mambo mengi tena ya kuchukiza, baada ya kuwa nimeokoka. Wakati mwingine Baba nimekosa furaha ya wokovu, lakini leo kwa jina la Yesu aliye hai nateka maji katika kisima cha wokovu. Bwana, unitakase kwa damu yako ya thamani. Naomba kwa jina lako, rejesha Baba, rejesha Baba furaha ya wokovu ndani ya moyo wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rejesha Baba yaliyoliwa na palale, yaliyoliwa na madumadu, yaliyoliwa na tunutu, yaliyoliwa na nzige. Bwana, naomba yarejeshe mti uliokatwa. Naomba Baba uchanue ndani yangu kwa jina la Yesu. Macho yangu yaone utukufu wako, yaone wema wako kwa jina la Yesu, badala ya mabaya ambayo shetani analeta kwenye moyo wangu. Kwa jina la Yesu nampinga adui, namshinda kwa imani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba Bwana, kama alivyosema Daudi, kwa jina la Yesu, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, katika shauri la wasio haki, katika shauri la wasio haki, wala kuketi barazani pa wenye mizaa, barazani pa wenye mizaa, barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yako Bwana anaitafakari usiku na mchana. Unasema Bwana atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, kando kando ya vijito vya maji. Hautaona hofu hata wakati wa hari utakapokuja. Kwa jina la Yesu, jani lake litakuwa bichi. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tupande Bwana, tupande Bwana, kando kando ya vijito vyako, tupande Baba, katikati ya hekalu lako, tupande kama alivyosema Daudi. Akasema Bwana, Yerusalemu, nikikusahau wewe Bwana wa mabwana. Akasema na kaka na ulimi wangu na vigandamane, Yerusalemu uliyejengwa na kushikamana. Akasema Daudi, nitakukumbuka daima kwa jina la Yesu aliye hai. Oh, haleluya Bwana. Saidie wanao Bwana Yesu, saidie wanao Bwana Yesu. Kila kwenye moyo wa kutaka kuacha imani na songe mbele sasa katika jina la Yesu. Anayesahau mambo makubwa uliyomtendea Bwana, na umkumbushe sasa mchana wa leo, na umkumbushe, na umkumbushe kwamba nalala usiku hajilindi, lakini wewe unamlinda. Umkumbushe kwamba Bwana anapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, ni wewe tu Baba unayekuwa pamoja naye kwa jina la Yesu aliye hai. Mkumbushe Bwana kwa jina la Yesu kwamba wewe Mungu ndiye uliyeshika maisha yake, ndiye uliyeshika roho yake, ndiye uliyeshika uhai wake, ndiye uliyeshika moyo wake, ndiye uliyeshika watoto wake kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu. Kila siku Baba, habari njema zinatoka kwa watoto wetu kwamba tuko salama. Tunasema wewe ni Jehova, tunasema wewe ni Baba, maana maumivu ya familia zetu ni mateso ya kwetu, lakini Baba unashughulika hata na watoto walio mbali, hata na watoto walio karibu. Wewe umewashika wanapopita kwenda mashuleni, hata kwenye mabarabara wanakutana na baskeli, wanakutana na pikipiki, wanakutana na magari. Wewe Mungu nawavusha kwa jina la Yesu, maana wewe Bwana unashika maagano kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Bwana, ukatukumbuke, ukatufadhili, ukatulinde, ukatutunze, tukakumbuke makuu yako, kama ulivyomwambia Musa kwamba waambie wana wa Israeli watayakumbuka matendo makubwa tuliyotenda kutendea kule Misri. Kwa jina la Yesu kasema maneno haya, utawaambia vizazi na vizazi kwamba tulikuwa watumwa wa Farao na Bwana ukatuokoa wanao, ukatuokoa Baba.
Liwe kumbukumbu la vizazi, liwe kumbukumbu ndani ya mioyo yetu, liwe kumbukumbu ndani ya kanisa, liwe kumbukumbu Baba. Tusaidie Mungu wa Israeli, tusichoke njiani, tusilegee Bwana, tusiiname mbele zako, tusichoke Mwokozi, kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Bwana, asante Mwokozi, asante uliye hai, asante Simba wa Yuda, asante Mfalme wa falme, asante jemedari wa majemedari, asante Mungu moto ulao, asante unayetufundisha tupate faida. Asante Baba unayesema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Tunataka njia yako Baba, tufundishe asubuhi, tufundishe mchana, tufundishe tukilala usiku, tufundishe Baba kama ulivyosema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Ukasema Bwana utanishauri, utalishauri kanisa lako, jicho lako likitutazama. Tutazame Bwana, tutazame Baba, tutazame Baba, tutazame Baba, kama alivyosema Musa, hatuondoke hapa mpaka Bwana uende nasi. Nami naomba uende nasi, uende na kanisa lako, ututie nguvu, tuinue, utubarikie, ututunze kwa jina la Yesu. Inuka maadui watawanyike, inuka maadui watawanyike, inuka maadui watawanyike, na watuchukiao wakimbie mbele zako, wakimbie mbele zako, wakimbie mbele zako, wakimbie mbele zako. Watuchukiao, watutajao kwa mabaya, wakimbie mbele zako kwa jina la Yesu aliye hai, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana. Sema Bwana Yesu, sitakufa bali nitaishi, maana Bwana uko upande wangu. Kwa jina la Yesu Kristo, watu wote wanaoninenea mabaya, katika jina la Yesu hayatasimama. Mabaya yoyote wanayonenea chini ya maji, wanayonenea chini ya maji, wanayonenea chini ya maji, wanayonenea juu ya nchi kavu, ikiwa ni kwa uchawi, ikiwa ni kwa uganga, ikiwa ni kwa shetani, ikiwa ni kwa laana yoyote, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kila mabaya hayatanipata, maana Mungu nimedhamiria kutembea na wewe, kutembea na wewe, kutembea na wewe, kutembea na wewe, kwa jina la Yesu. Sema Bwana wa majeshi yuko upande wangu, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Sema Bwana Mungu wa majeshi yuko pamoja nami. Mungu wa Yakobo ni ngome yangu, Mungu wa Yakobo ni ngome yangu. Natamani nikutumikie vizuri, nisikusaliti Yesu, nisikukane njiani, katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru Bwana. Mungu atunze na Mungu alinde. Asante Askofu.